Mgogoro wa kivita hairuhusiwi kuvunja huu mkataba. Uliwahi kuona wapi? Halafu namwambia hivi, hata kama yani wewe upangishi mtu munzu, ni mpangaji, ifike mahala yule mpangaji anashindwa kukulipa kodi ya nyumba, kumbe kwenye mkataba wako mliandikiana hivi, hata kama utashindwa kutimiza masharti ya mkataba, basi mkataba huu hautavunjwa. Uliwahi kuona mkataba wa hivyo? Yaani mwemera ni urogero ndi haya 20,000 ku mwezi, ila haya kumaandishi waandike, ila na utaandishe mugabo uendelea kuichara gusa nda tatizo. Kuna mkataba wa hivyo? Sasa hivyo ni vipengele vichache ambavyo viko kwenye mkataba. Ni bahati mbaya sana wenzetu wanajua sisi hatujui kusoma na kuandika, hatujui Kiingereza, lakini tunakijua. Wametufundisha wenyewe, tunakijua. Chadema ndio chama pekee cha upinzani, asikudanganye mtu. CCM wamemfunga mwenyekiti wa Chadema ili aweze kusalimu amri, lakini wameshindwa. Risasi 16 wakijua atakata tamaa ya harakati, anaendelea. Wewe ukipigwa kofi tu unajiuzuru na siasa. Kofi tu ahozanyishe akuiche kikofi. Ndugu zangu, tukae chini, tuweke nguvu pamoja, tuhubiri umoja. CCM wameandika nyuma kwenye t-shirt zao, umoja ndio nini? Umoja ni nguvu. Umoja ndio nguvu yetu. Na sisi wanaandika umoja kwenye matisheti yetu yao, sisi wanatusambaratisha na sisi tunakubali. Na waomba, tunapokwenda kwenye chaguzi zijazo, kaa chini, angalia mgombea sahihi.
Umechajia kwenye rekodia kwenye simu. Unatumia simu.
Usimwangalie kwa sura ya vyama, mwangalie kwa sura ya uwezo.
Kijifuta tu. Siku
Leo tuna mbunge Kavejuru, aisha kuja mara ngapi hapa?
mara moja.
Yaza Nyimunyu jana. Sasa sikilizeni, yani hawa jamaa baada ya kusikia mikutano ya hadhara imeanza, Chadema wanazunguka ndo wanakuja.
Ilitakiwa pale ulipokuwa.
Yani Chadema hawajaanza mikutano hawaji. Kwa nini? Kwa sababu anajua tayari wanaongoza tu kawaida kama hizi za mkoroni. Sasa sisi tunakuja tunawaeleza, piga kura, wala siombi kura, piga kura. Sina mgombea ugombea naye hapa. James alisomba, alikuja alisomba wapiga kura wote huko, mnakumbuka? Mpaka wanachama wangu wakakata tamaa, uti tutashinda kweli? Kwambia James sio na wasiwasi. Alisambaza magari jimbo zima akusanya wapiga kura. Yaani alipata kura, nilipata kura 172, akapata kura ngapi? Ilikuwa 103. Alipata kura 103. Yagia tasezeye. Sasa Kavejuru aliyekuwa watano si wa sita kura za maoni CCM, anataka pambane na Budida. Anaweza akusanye pesa yote atakayokusanya bungeni aje amwage mpate hela. Sawa sawa. Mwilile sikwenda bavye. Mwilile ndio bila wavyeze. Alafu tukutane sasa kwenye uchaguzi mkuu. Sawa sawa. Tukutane kule. Kule ambako watu hawaelewi sana nitaenda kwenda kuzungumza. Migongo watu ni waelewa sana. Na ndiyo maana miaka yote Migongo utawala huwa ni wa upinzani. Changamoto ya Migongo, ukifika wakati wa uchaguzi huwa hawajui kura wanaweka wapi. Lakini shida ni mwalimu mzuri. Shida ni mwalimu. Mwalimu mzuri anaitwa Shida. Nina uhakika uchaguzi ujao watajua kura wataweka wapi. Chama chetu ni chama cha demokrasia na maendeleo. Kama atakuja Rukurazo kuomba kura, nitakuwa nyuma yake kumfanyia kampeni kama atapitishwa chama chetu. Tunaelewana? Mimi najua ninachotafuta. Mimi sitafuti pesa kupitia ubunge, natafuta kukomboa jimbo la Buhigwe. Ndiyo maana kama ningekuwa nataka pesa, mwenyekiti wangu na wajumbe wanajua, tunakumbuka, lakini si hilo hapo. Kwa nimelipata kwenye ubunge, pori itwa nde Budida. Natosha. Ndugu zangu wananchi wa Migongo, mimi niwashukuru sana. Niwaombeni tuendelee kujenga imani na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tunao viongozi, kamanda simama. Joshua mnamuona?
Kamanda Joshua ni mwalimu, nimemfahamu muda mrefu sana, ananijua vizuri sana, anatoka Migongo, sio? Kamanda simama. Kamanda ya simama. Kamanda simama. Kamanda simama. Mwenezi simama. Sina mamlaka kumuinua mwenyekiti, atabaki alipokaa. Hawa ni viongozi wetu wa wilaya ya Buhigwe. Sawa sawa. Huyu ni mwenyekiti wa baraza la vijana wilaya, anatokea Migongo. Huyu ni katibu wa baraza la wazee wilaya, anatokea Biharu. Huyu ni mjumbe wa wilaya ya Biharu, sio mjumbe wa kamati tendaji ya wilaya ya Biharu, na sasa ni mgombea katibu wa jimbo wa wilaya ya Buhigwe. Sasa utaratibu wetu wa chama, wanachama wanapiga kura baada katibu sasa, katibu ni mtendaji, sio mwanasiasa, tunaelewana eh? Wanapiga kura, alafu yale majina yanaenda kanda kwenda kuchuja mtu kulingana nini na CV zake. Anatokea Biharu. Kamanda hapa anaitwa Obedi, alikuwa ni mwenyekiti wa vijana, katibu wa baraza la vijana. Sasa alishapita umri wa vijana, kwa sababu sisi vijana mwisho Biblia. Tunaye katibu mwenezi wetu wa wilaya, anatokea Munzeze kwa Azori. Anatokea wapi? Munzeze. Waheshimiwa, naomba sana mnisamehe kwa kuwainua, naomba mkae samahani. Lakini mwenyekiti wetu anatokea Mnanila. Hivi mmeona chama kilivyosambaa hicho? Mtu hapigiwi kula kwa sababu anatoka eneo fulani, hapana. Anapigiwa kula kwa sababu ana uwezo. Leo akina mama hapa lazima mkae mkao wa kula, tukienda kwenye uchaguzi mgombee viti maalum diwani. Bara sisi.
Asante sana ndugu mheshimiwa uliyekuwa tangu awali ukiwa kwenye harakati za kututoa mahali hapa kwa mahali pengine. Ushauri ambao aidha kama ulivyosema kwamba mawazo baadhi, mimi ninachokifikiria kama ulivyokizungumza hapa nilipo, na hofu juu ya katiba. Katiba je, itakuwaje? Tutakuwapo na mabadiliko au ni ile ile? Hilo tu. Lakini pia kuna lingine ambayo inaitwa wale wasimamizi wa uchaguzi, itakuwaje? Tutapigwa kama mwaka uliopita waliokuja maaskari wapeperusha bendera zile nyekundu. Hilo ndio unakuwa na wasiwasi kwa kila siku.
Asante.
Hapa hapa naona inakubali. Mimi kwa jina langu naitwa Simon Kabuze, na nisingependa nizungumze yaliyo mengi nikiingia kwenye historia na hoja, lakini kumbe nishukuru tu mjumbe wa jana, yale niliyokuwa nimeyalenga kumbe amesha yazungumza. Kwa maana moja, kweli tunafanya chaguzi, lakini tunakuwa na mashaka kwa sababu ya usimamizi wa kura zetu. Roho zetu wa Tanzania na wana migongo mara nyingi zinatuuma kwa sababu tunapochagua kiongozi tunayempenda, lakini tunajikuta tumeondolewa kwenye raundi ya ushindi, yaani tunatoka duro, lakini tukiwa na uhakika wa kwamba tumefanya kitu kizuri. Jambo jingine ambalo nilipenda nilizungumuze ni juu ya uchaguzi, hata uchaguzi unaokuja mwaka 2025. Je, ile katiba kama haijabadilishwa sitaendelea kututia maumivu? Hili linaleta changamoto katika akili za Watanzania. Sisemi changamoto kwa ajili ya maumivu ya watu wa mikoa, lakini kumbe kwa ajili ya Watanzania hili limeleta hofu sana, kwa sababu tunapojitahidi kwamba tufikie lengo, tunajikuta lengo zetu
Mike lingine.
asante sana, linaleta Yaani kupunguza kitu kinachoitwa hamasa. Watu wamekata tamaa, lakini tuna uchungu wa Tanzania. Ndiyo maana mara nyingi unakuta Watanzania hatuna raha kwa sababu ya lengo zetu zinapokwenda kukandamizwa, tukiwa matumaini ya kuvuka. Na mimi nafikiri katika haya basi niishie hapa, ingawa nina mengi ambayo ningependa hata kuongea na ninyi pengine pembeni, lakini niishie hapa. Karibuni, napokea maiki. Asante.
Asante.